Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo tuko hapa na unaowaona hapo mbele yako ni wale ile kapo, kama unakumbuka vizuri, kwa upande wa kijana tulishaanza naye tokea zamani. Kijana yeye tulianza naye tokea zamani na alikuwa ana maisha magumu sana bwana Ezra Byamungu. Ni kwamba kitu ambacho kilimkuta kama unakumbuka vizuri ni kwamba alitoka kwao Kigoma akaja Dar es Salaam. Alivyokuja Dar es Salaam ni kwamba alikuwa na maisha magumu, lakini kuna mtu akampeleka kwa waganga kwa ajili ya kupata utajiri kwa mbinu za kishirikina, ambao mwisho wa siku akaja akapewa masharti magumu ya kumtoa mamake mzazi. Alivyoshindwa hayo masharti akafilisika sana na akawa na matatizo ya kusumbuliwa na majini kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimemfanya aishi kwa muda mrefu sana kwa mateso, na tukawa tunamsaidia tukampaga mpaka ajira pia, akawa anatusaidia hapa kazi za hapa na pale, lakini kuna muda tukapotezana naye mawasiliano. Sasa tukaja kupata habari kwamba kuna bidada ambaye amejitolea kumsaidia ambaye anaitwa Queen na ambaye unamuona hapo. Bidada huyu tulifanya naye interview mara ya kwanza na ya kama unakumbuka vizuri bidada, kama nilivyokuambia ni kwamba tulishafanya naye interview siku kadhaa zilizopita na ilikuwa ni Disemba ya mwaka uliopita, mwaka 2022. Huu hapa ni mwaka 2023. So bidada yeye ndiye aliyeenda kutoa msaada, alimhurumia baada ya kuona interview za huyu kijana mitandaoni hapo wakati tunafanya naye mahojiano. Bidada akaamua amchukue amsaidie kwa namna moja au nyingine, na mpaka sasa hivi amekuwa ni wapenzi kama unavyoona. Na katika issue hiyo ya upenzi na vitu vingine kama hivyo, bidada huyu kumbe utajiri wake yeye hajapata kwa njia za kishirikina kwa waganga, bali alituambia, alifunguka mwenyewe kwamba ni kwa mbinu ya FREEMASON. Sasa leo tumepata wasaa tena wa kukutana nao wakati wanarudi, nasikia kumbe alimpeleka Nigeria, kwa sababu kwa kipindi chote hiki ni kwamba bidada huyu ndo aliyekuwa ana finance maisha ya huyu kijana, kama kumsupport na kumsaidia kila kitu, mahitaji ya yote ambayo alikuwa anayahitaji. So ni kwamba huyu bidada yeye ndiye alikuwa ana finance huduma hizo zote, na baada ya hayo yote ni kwamba kijana wetu Ezra na yeye pia alitamani kujiunga na FREEMASON ili na yeye pia awe tajiri the same way ambavyo mpenzi wake alivyo. Na swala hilo bidada akajitolea kwamba atalifanikisha na atahakikisha kwamba linafanikiwa, na kweli wamefanya hivyo. Na leo bwana ndo wametupa taarifa kwamba wametoka Lagos Nigeria. Walikuwa airport kama unavyoona, wameshuka kwenye ndege na sasa hivi hapa tumewawahi kabla hawajarudi nyumbani kwao. Ndio tumewawahi hapa kwa ajili ya kufanya nao mahojiano, watuelezee kwamba safari yao ilikuwaje na je, kitu ambacho walikifuata kule Lagos wamefanikisha au la. So kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufuatilia na kufahamu mwendelezo wa kisa hiki cha bidada huyu anaitwa Queen, jinsi alivyomkomboa kimaisha kijana anayeitwa Ezra kwa mbinu hizo za FREEMASON. Utapata elimu nyingi hapa na pia vile vile utajifunza vitu vingi sana. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu nasi, fuatilia, weka maoni yako, pia vile vile subscribe. Unaweza kutufollow kupitia kurasa yetu wa Instagram Drama TZ na pia vile vile TikTok Drama TZ. Tutakuwa pamoja sana. Naam. Dada, habari za saizi?
Salama za kwako?
Safi kabisa, naona sura ina tabasamu na bashasha kabisa, inaonyesha kwamba mambo ni mazuri kabisa. Naam.
Ya, mambo mazuri, tunashukuru Mungu. Japo kwa uchovu uchovu kidogo, lakini hamna shida.
Sawa sawa. Naam. Na kitu ambacho leo mmetuambia, mmetupa taarifa kwamba leo ndo siku ambayo mnafika hapa Dar es Salaam, na tumeona tuje kuwapokea pia vile vile tupate wasaa wa kuzungumza na nyinyi mawili matatu kuhusiana na safari yenu. Kwanza kabisa safari ilikuwaje na safari ilianza lini na vitu vingine kama hivyo?
Nashukuru Mungu, nimesafiri salama. Mimi na baby na tumerudi salama. Iko ndio kikubwa cha kushukuru Mungu, maana unajua tena mwisho wa mwaka huu na anga huko juu lazima kuna kitu cha kushukuru.
Naam, safari yenu ilianza Disemba, maana huu ni mwaka 2023. Safari yenu ilianza Disemba au ilikuwa ni tarehe hizi hizi za mwanzoni mwa mwaka huu?
Wiki iliyopita. Yeah.
Mara ya mwisho wakati tunafanya mahojiano ulisema kwamba ulikuwa una plani za kumpeleka kijana pia kwenda Nigeria kwa ajili ya kujiunga katika chama kama wewe ulivyojiunga. Je, harakati hizo zimeendaje? Kijana alikuwa ameridhia au alibadilisha mawazo? Na kwende, nyinyi mlivyotoka kwenye safari mlikuwa mmeenda Nigeria au mlienda sehemu nyingine tofauti?
Tulienda huko ambapo nilikuwa nimekuambia mwanzo. Tumeenda Niger. Nimempeleka baby.
Nashukuru Mungu naye ni miongoni mwetu kwa sasa. Hivi tunavyoongea ni mmoja wetu katika shirika.
Je, hebu tuelezee sasa safari yenu ilikuwaje kuwaje, mlivyotoka hapa, mmepokelewa vipi kule? Wewe pia ulimpaje connection ya kumpeleka, umempeleka tu au kuna watu ambao uliwasiliana nao kwa ajili ya kukuunganisha ili na yeye pia apate hiyo nafasi?
Mawasiliano kule lazima kwamba niwagee taarifa hata wao wajue wanaandaa kitu gani cha kumpokea mgeni. Kwa hiyo mimi niliwasiliana na wakuu wangu ambao niliunganishwa na mamangu. Kwa sababu kama unakumbuka nikwambia mamangu ndo alinipeleka kule. Kwa hiyo nikaongea nao wale wakubwa wangu, tukakutana nao, tuliwafika kule kazi ilikuwa imebaki ya kwao sasa.
Je, kulikuwa na vigezo vyovyote labda au masharti ambayo kijana Ezra mpenzi wako alipatiwa kule kwa ajili ya kujiunga?
Ni kama vile tu nilivyofanyiwa mimi mwanzo. Yaani hakukuwa na ile complication nyingi.
Vipi kuhusiana na changamoto, labda kuna changamoto yoyote ambayo imetokea njiani au kule wakati katika chama huko mlivyoenda, kuna changamoto yoyote labda ilitokea labda kwamba yeye
Changamoto zilikuwepo. Kwanza baby hakuwahi kupanda ndege.
alikuwa hajawahi?
Oh, changamoto lazima ziwepo. Siku ya kwanza kupanda ndege baby, nilipata shida kidogo. Sema alikuwepo na mpenzi wake, nilikuwa na mkaba.
Na mlivyofika kule Nigeria labda kulikuwa na chochote ambacho labda kilimsumbua labda kwenye issue ya lugha kama wewe ulivyoenda mara ya kwanza, au kwa upande wake kidogo mambo yalikuwa smooth?
Kidogo alikuwa anaelewa elewa. Sio sana kama vile, sio kama vile mimi mwanzo ambavyo nilikuwa sijui kabisa nini kinaongeleka. Yeye at least alikuwa anang'amua ng'amua majambo mawili matatu. Kwa hiyo haikumpa shida sana. Ndio.
Kuhusiana na hali yake sasa hivi, yani mabadiliko katika maisha yake ni yepi sana sana, ni mambo ya kiuchumi na vitu vingine kama hivyo?
Nahisi ataanza kubadilika kwanza sasa kwa sababu ndo tunashuka kama nilivyokuambia. Nahisi yani akienda kutazama akaunti zake huko ataona mabadiliko kama mimi ambao niliona mwanzo.
Na vipi kuhusiana na swala la nyota, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo ulituelezea ni kuhusiana na swala la nyota kwamba iwapo kama nyota ikikubalika basi inakuwa ni rahisi sana kuchukuliwa katika chama, na kama nyota ikikataa basi inakuwa kidogo vigumu. Vipi kuhusiana na nyota yake na feedback kutoka huko mlipotoka ilikuwaje?
Na kuhusu masuala ya nyota, kwa sababu huyu aliingia kwenye masuala ya ushirikina kidogo, nyota ilikuwa imeshaanza kufifishwa, lakini alipofika kule kuna mambo ambayo alifanyiwa ambayo nyota ndio imewekwa sawa. Kwa hiyo sasa hivi iko sawa kuhusu nyota, lakini ilikuwa imefifishwa kwa sababu na zile changamoto ambazo amepitia kwenye mambo ya ushirikina. Ndio.
Kitendo cha yeye kujihusisha na mambo ya kishirikina kwa kipindi cha nyuma katika maisha yake kidogo kilitaka kuleta mushkeli.
Yeah, na angeangalia, asingeangalia kwamba ile issue ilikuwa inampeleka pabaya.
Hilo swala labda waliligundua kwamba kijana alishawahi kutajirika kwa mbinu za waganga wa kienyeji au hiyo issue hawakuangalia kabisa?
Wala wanajua. Wanajua. Walijua. Kwa sababu kabla yani sikuwaelezea chochote mimi. Yani niliwaambia tu nina mgeni nakuja naye. Yani wewe ukishaambiwa una mgeni, wanajua jinsi gani wanaandaa vitu vyao huko wenyewe.
Kwa upande wa Bwana Ezra Byamungu, bwana, tunafahamu historia yake ni kwamba kitu ambacho alivyofanikiwa mara ya kwanza kwa mbinu za kishirikina ilikuwa ni sababu, kitu ambacho kilichomfanya aje kudondoka kiuchumi ni ishu ya masharti. Alipewa masharti ya kutoa kafara mamake mzazi akashindwa. Je, huku mambo ni yale yale au kidogo kuna tofauti?
Naam. Je, kuhusiana na suala la masharti kwa upande wa Bwana Ezra yalikuwaje?
Kuhusiana na masharti, kwa sababu kila mtu kule huwaga anakubaliana na masharti yake. Kama mimi vile nilivyokuwa nimewekeana masharti yangu, kwa hiyo ni mimi sijui masharti yake yalikuwepo yapi.
Tukizungumzia suala la mwaka huu mlivyoenda, kuna tofauti labda na miaka mingine, kwa sababu wewe kidogo ni mzoefu, umeshaenda mara kadhaa mpaka sasa hivi umempeleka pia mpenzi wako. Labda kuna tofauti gani ya miaka mingine na mwaka huu? Watu wameongezeka na mko na watu aina gani kule katika chama chenu?
Kwenye kusema mwaka huu au yani mwaka huu yani kama umetia fora yani kwa watu jinsi walivyozidi. Yani mwaka huu watu ni wengi wengi sana walikuja kujiunga, ni wengi vibaya mno. Ni wengi hawahesabiki. Yani sio kama kipindi kile ambacho mimi nilienda nikapelekwa na mama yangu. Siwaambia tu kwamba nilikuta watu wengi sana, lakini mwaka huu hata pale ile sehemu ya parking ilikuwa ndogo sana. Yaani watu ni wengi sana, watu ni wengi tena wa kila aina. Kila mtu ambaye ni unajua labda yeye unaweza ukasema ni huyu hata kuwepo, lakini kule anafika.
Hebu tupe tumogolee kidogo siri, labda kuna watu aina gani ambao wapo kule, yani kuna mtu yeyote labda maarufu ambaye umemfahamu, labda umemwona kule pia anajiunga au kuna watu aina gani sana sana?
Hapo tena mtangazaji hapo unanichokoza. Ila ni watu wengi ambao ni maarufu wengi, wakubwa wa nchi, wasanii wa kila, wanatoka kila taifa. Wa sijui nisemeje, watu wa dini, madhehebu yote, yani kila, yani sijui nisemeje, kila mtu ambaye mtu huwezi ukaamini kusema hey, huyu naye kumbe, lakini anafika. Na wanafika kule kwa sababu yani uzuri wa kile chama chetu, mtu unaweza ukafanya kitu kidogo lakini kikaonekana kwa ukubwa sana. Hivyo yani kwa watu wengi, madhehebu mengi, watu wanafika kule mahitaji yao. Kwa mfano wanamuziki, mtu unaweza ukakaa tu, kwa mfano mtu mwimbaji mdogo unaimba kwenye baa, unaimba kwenye, lakini unajikuta mwisho wa siku unakuja kuimbia watu milioni labda. Kwa muda mchache sana, kwa tofauti na unavyofikiria. Wengine wanahaswa, wanahangaika, wanatoka majasho hivyo, lakini kule yani hutumii nguvu zako nyingi.
Na labda vipi kuhusiana na swala zima la nataka niulize kuhusiana na wafanyabiashara pia. Je, kuna watu wafanyabiashara pia na wenyewe nao huwaga wanajiunga, wanapewa nafasi ya kujiunga katika chama chenu?
Wafanya biashara tena ndo, yani naweza nikasema asilimia kubwa ya kule ambao watu wamejiunga na hiki chama chetu ni wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wao ni wanazunguka, wanafanya mzunguko wa pesa. Kwa hiyo pesa inakuwa yani inafanya mzunguko mwingi sana kwenye kufanya biashara. Mtu unafanya unaleta, unaenda Mtwara, unaenda Mwanza, unaenda wapi kuzungusha biashara zako kwa muda mchache, na kwa muda mchache sana unapata success kubwa sana, tofauti na vile wengine wanaofanya biashara hapa hapa ndani. Na wafanya biashara kule na wanaoenda kujiunga kule ambao wanaotoka wanaenda wanasafiri safiri. Yeah.
Na je, kwa hii issue umesema kwamba mwaka huu hapa watu wamekuwa ni wengi sana ambao walikuwa wanataka kujiunga. Unahisi kwamba sababu ni nini? Watu wanadai kwamba maisha yamekuwa magumu sana, kwa hiyo wanatumia kujiunga katika chama chenu kwa ajili ya kujikwamua kwenye kimaisha zaidi.
Hiyo nayo inaweza ikawa sababu. Hiyo nayo inaweza ikawa sababu. Sasa hivi maisha yamekuwa tight. Ndugu mtazamaji, maisha yamekuwa tight, yani yamekuwa tight vibaya mno, yani kiasi kwamba wale ambao wanaishi katika mazingira ya kawaida unawaonea huruma.
Kwa yani watu wanakuja kule ili mradi wapate slope kwenye utafutaji.
Ukiwa kama mtu ambaye sasa hivi una miaka kadhaa katika chama, labda kwa mtu ambaye anatamani kujiunga, una ushauri upi? Labda wewe umeona kuna mabaya, madhara ambayo labda unatamani kuambia kwamba msijiunge, au unawashauri waendelee kujiunga ili wapate manufaa ambayo umeyapata?
Hakuna chenye faida kakosa hasara. Na mimi siwezi kusema kwamba wasijiunge kwa sababu wao kila mtu ana matakwa yake. Mimi nimemshauri bebi akajiunga. Mimi japokuwa nilikuwa nimeamua kumbeba mimi kama mimi, lakini nikaamua kumshauri kwa sababu kule nako pia tunashauriwa. Tuwashauri watu ili mradi waendelee kujiunga. Yaani chama kisiwe yani kina watu yani kizidi kufanyaje ku increase watu ambao wanaenda kufanyaje kujiunga. Kwa yani mimi nafanya kile kitu ambacho natakiwa kufanya, kwa wengine kama ni wao wenyewe ni waamuzi wao, lakini mimi kwa upande wangu mimi nimefanikisha kitu ambacho nilitakiwa kufanya. Na ukifanikisha hiki kitu kumshawishi mtu kuingia katika hiki chama, kuna zawadi kule kuna zawadi unaandaliwa.
Naam, je, kwa sasa hivi labda bebi wako Bwana Ezra Byamungu akimpeleka mtu kule sasa hivi katika chama chenu ataongezwa cheo au kwa sababu muda wake ni mdogo sana itakuwa kidogo ataambiwa asubiri?
Kwa sasa hivi bado, kwa sababu hata mimi sijapandishwa cheo. Yaani nimesema tu kuna zawadi kule ambayo mtu unapewa. Yaani mpaka mtu ile kuja kuonekana yani kabisa sasa inabidi a move on. Atoke hapa kwenda pale. Ni process. Yaani ni vitu ufanye vionekane kabisa yeye huku kuna kitu kafanya katika chama.
Naam, sasa hivi vijana wengi sana wanalalamika hapa mjini kwamba maisha ni magumu. Je, ushauri wako ni kwamba wajiunge na chama au labda kuna madhara ambayo unaona kwamba wasijiunge, ni mistake labda wasijiunge, kuna madhara ambayo watakutana nayo? Ukiwa mtu ambaye tayari upo katika chama kwa muda kadhaa, miaka kadhaa sasa hivi upo humo, unawashauri nini vijana wengine ambao sasa hivi wanapitia wakati mgumu, wajiunge au watafute mbinu nyingine za kupambana na maisha?
Kusema kwamba kuna madhara, kila kitu kina madhara. Ila madhara ya kuiba unaweza ukachoma moto ukafa. Lakini katika madhara haya ambayo tunayapata sisi huku mpaka uje ugundulike kabisa hili ni madhara, uchukue muda mrefu sana. Muda mrefu sana yani, na ni kidogo kidogo sana. Kwa hiyo ni bora madhara ambayo yanakuja baadaye, lakini kuna kitu umefanya hapa katikati, kuliko madhara ya leo umeiba ukachoma moto ukafa. Kwa hiyo mimi nawashauri tu waje kwa wingi. Waje kwa wingi, yani waje huku kuna urahisi wa kupata mafanikio. Tofauti na ukahaso kwa muda mrefu alafu mafanikio unakuja kuyapata ukija ukiangalia na waja pia wanakuangalia jicho la husda, mara huyu kafanya hivi, yule kafanya hivi, mambo mengi. Tofauti na huku, yani huku hamna jicho la husda, hamna mtu kuangalia kwa jicho la husda, sijui mtu akuangalie kwa jicho la nini, sijui kitu gani. Yani huku ukifanya jambo lako limeenda hivi, kama madhara ni huko mwenyewe baadaye, kama ukija hivyo vyote.
Umegusia hapo swala la madhara, umesema kwamba madhara ni baadaye. Ina maana kwamba huko baadaye kidogo hata nyinyi wenyewe pia kuna madhara ambayo mtayapata.
Hiyo lazima. Kizuri hakikosi kasoro. Yeah. Lakini hata kama utakuja kupata madhara kama nilivyokuambia mimi katika huo muda ambao natengeneza hayo madhara yangu, na kuna kitu pia nakuwa nafanya. Familia yangu itakaa vizuri, kama watoto wangu watasoma shule nzuri ninayoitaka, watapata maisha yao tu mazuri.
Kwenye hilo swala la madhara hapo, labda sio kwamba hamna mtu ambaye anajutia labda, au bebi wako naye pia ulimwambia kabisa kwamba huko baadaye kuna madhara ambayo atakutana nayo, lakini akakomaa tu kwamba atajiunga hivyo hivyo au vipi?
Labda umuulize wenyewe kwa sababu mimi siwezi kumsemea hiko kitu.
Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia tumefanya interview Na bidada ambaye amemuunga kijana kwenye chama cha FREEMASON. Kama ulikuwa hujafahamu ndo hivyo mambo yalivyo, na sasa hivi hapa wametoka Lagos. Tumewadaka hapa airport, wametoka Lagos, na sababu ya kwenda Lagos ilikuwa ni kwenda kumuunga pia kijana na yeye, kwa sababu bidada yeye alishajiunga way back, lakini kijana alikuwa bado, so na yeye pia ameshajiunga na sasa hivi na yeye pia amekuwa ni mwanachama. Sasa tumefanya interview hapa, tumezungumza na bidada mwenyewe, ameelezea tu kiufupi safari yao ilivyokuwa, mafanikio na jinsi mambo yalivyoenda huko katika swala zima la kujiunga. Unaona ni watu ambao wana furaha kweli kweli, ni kama vile wanaonekana kabisa kwamba wana uhakika wa maisha. Unachokiona hapo ni kwamba wana uhakika wa maisha kutokana na kujiunga katika hicho chama. Sasa hivi nataka tuzungumze na Bwana Ezra Byamungu, mtu ambaye amepitia misukosuko mingi sana katika maisha, amepitia mazonge mengi. Kama nakumbuka, kuna kipindi wakati alivyoshindwa masharti ya mganga alikuwa mpaka analukwa na akili, analala anaamka yuko makaburini, baharini, juu ya miti, lakini mwisho wa siku bidada akaamua abadilishe maisha ya kijana huyu kwa kumuingiza katika chama, na sasa hivi naye pia ameshajiunga kwenye chama. Sasa tunataka tupige naye story, so kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Part 2 tutakuwa tukifanya mazungumzo na Bwana Ezra Byamungu, na yeye pia atuelezee upande wake alivyojiunga, ni nini kimebadilika, ni nini anatarajia kufanya, ni nini ambacho kimemvutia sana na vitu vingine kama hivyo. So cha msingi zaidi wewe kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe, na pia vile vile maoni yako unaweza ukaweka hapo chini katika comment section.